Juzi Amara alikung'ata, watu kampiga kibao. Watu wakaanza kusema kumbe mbona umempiga hivi na hivi na hivi.
Yaani kile kibao sikutarajia, yani kilitokea automatic. Alafu mimi nimepost video ndo naona kumbe nilimpiga.
Ulikuwa hujui.
Kwa hiyo ulikuwa hujui.
Eh, ndio, yani nilikuwa tayari nishasahau.
Aha.
Nakuja hivi ndo nasoma comment.
Sasa Amara ni kipenzi sana cha bibi yake na baba. Katika ile video ilileta mgogoro gani au ilileta najua lazima kuna maneno yalitokea.
Hamna.
Mm.
Mimi mwanangu ananililia sana.
Ana?
Ananililia mimi, yani mimi ni kipenzi chake. Ilitoka
Sio cha baba.
wote, lakini sana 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 mimi.
Kwa hiyo hata ulipompiga hamna shida.
Hamna shida.
Aha. Basi mimi naomba nikushukuru sana Paula na tunakutakia mafanikio mema.
Sawa, so far Paula, product ni muda mfupi zimeingia sokoni, labda delivery na namna ambavyo watu wanatamka kuhusu product wanavyotumia ikoje?
Feedback ni nzuri so far, yani imekuwa yani vizuri. Inafanya vizuri, mimi mwenyewe sikutegemea kama itafanya vizuri hivi.
Yes.
Yes.
Kwa upande wa mikoani na pengine East Africa kwa maana Kenya, Uganda, Burundi, kuna namna pia branches na kuwafikia zaidi watu, kwa sababu Paula tunamzungumzia East Africa pengine na Afrika kwa ujumla.
Ya, kama Kenya tuna wakala pamoja na Burundi, lakini mikoa nini nchi zingine hizo tunapanga pia kwenda.
Okay.
Kuna namna baba mtoto amekuacha kwanza upambane, alafu akihitajika atatia nguvu yake, au mnafanya vipi kazi?
Kila mtu ana kazi yake, lakini pia ana no, kila mtu ana kazi yake, ananisupport pale anapoweza kunisupport na mimi kwenye kazi yake namsupport pale anapoweza kunisupport.
Lakini zinabidi mshirikiane.
Yeah.
Okay. Mimi naona umaliza, naomba swali la mwisho tu, bonus la mwisho tu. Ukiposti posti nyingi, kwanza namba moja watu wanakusifia ni mrembo sana, lakini pia wanatamani kuona ndoa kati ya wewe na Omari.
Na limezungumzwa sana pia kwa mitandaoni, kuna watu wanabadili dini.
Watu wanatamani yani Mario wewe wanajua unabadili dini, lakini wanatamani waone ndoa kati ya wewe na Mario.
Sasa hilo swali ni la kumuuliza yeye.
Nyie mkikaa nazungumza nini kuhusu hilo?
Wewe utamani?
Ikifika wakati mzuri atanioa, Mungu akipanga.
Aha.
Lakini mimi sana sana sasa hivi na focus na kazi.
Sio ndoa.
Yeah, I need to make money, mwanangu aishi maisha mazuri.
Mama yako amebariki swala la kubadili dini.
Aha.
Yes.
Hana shida kabisa.
Ndio, muda ukifika nitabadili.
Hivi unajua Paula ulivyosema kwamba umestick kwenye hii mambo ya Skinlux na Super Glow ya Shaja, utazidi kuweka watu maswali mengi. Unajua kwa nini? Kuna siku ulisema ni bora ungeolewa na mkulima kuliko mwanamuziki.
Imelda bwana, hamna. Hiyo ilikuwa tu ni hasira baada ya kuona video basi.
Kwa hiyo sasa hivi mambo yamekuwa sawa.
Yeah.
Na alisema hatatoa video kwa sababu umekataa. Na hakutoa. Mbona kama alitoa?
Alitoa, nilikubali.
Aha.
Yes, cause najua ni kazi yake. Inatufanya tule.
Aha.
Ilikuwa ni jokes tu, kuna namna ilikustua kweli kwamba haya mambo.
Ah.
Nikasirika kweli. Yeah.
Haya jamani, Jo Global TV tuko hapa eneo la Kigamboni. Kigamboni kabisa, ukivuka feri unaliangalia duka la Convert. Na tuko hapa na mrembo Paula, wengi wanamfahamu kama Mama Mara. Mama Mara, mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Mara ya kwanza tulikuona huko Kariakoo, umezindua duka, nafikiri duka lako, lakini pia leo watajiuliza Kigamboni kuna nini? Umezindua duka la pili?
Hapana, sio duka langu, hili ni duka la wakala wetu wa Skinlux. Tumekuja kuleta mzigo wa Skinlux.
Aha.
Yeah.
Na kwa nini yani umetoka kule, umetoka Kariakoo ukaja Kigamboni, au ni taratibu ya kuweza kusambaza bidhaa zako wilaya kwa wilaya, labda mkoa kwa mkoa?
Huu ndo utaratibu wetu mpya wa Skinlux. Tunatembelea duka la wakala wetu mmoja mmoja.
Nimekuona umeshika shower gel. Shower gel kuna kipindi kwenye mitandao sema haina povu, sijui nini nini. Hebu naomba uiongelee kwa sababu naona kama ni bidhaa yako pia pendwa.
Shower gel yetu ina povu, inanukia vizuri. Wewe mwenyewe ukitumia utajua.
Aha.
Yeah.
Tumeona mara ya kwanza kama kuingia kwenye biashara itakuwa hii ni mara ya pili na umepata experience, lakini nataka kujua maana kutoka kwenye kuuza nguo mpaka kuingia kwenye vipodozi kuna utofauti gani na unaonaje sasa kwenye nguo na huku ambapo ulipo sasa? Eh? Sasa uongee unaonyesha kuna utofauti huko.
Utofauti ni mkubwa.
Kwamba
Hivi unajua mimi siri yangu, lakini this is the best.
aha, kuliko kule kwenye nguo.
Yeah.
Kwa ina maana inawezekana kwenye nguo usirudi kabisa.
Yeah. Hapana.
Na umekuwa sio mvivu hasa katika kuitangaza au kuielezea kuhusu product yako.
Na umekuwa ukipita kwenye duka na duka. Hii ni nani anakuhamasisha au wewe ni wewe mwenyewe umeona sasa mimi ni Mama Amara na nimekuwa na Amara yuko nyuma yangu, kwa hiyo najitahidi kufanya niwezavyo ili niweze kuitangaza product yangu?
Mimi mwenyewe naona yani ni bora kufanya hivyo kwa sababu naikuza pia brand yangu.
No. Hapa ambapo ulipo umesema umeleta, maanake maana kuna ushawishi, kuna hao ambao wenyewe wenye duka labda waliona wanapata feedback nzuri kutoka kwa wateja, au we umeamua sasa kupita hivyo wilaya kwa wilaya?
Tumeamua kupita hivyo kwenye duka baada ya duka, lakini wao pia walileta feedback.
Kwamba watu wanavutiwa.
Yeah, watu wanavutiwa sana na body oil, shower gel. Yes.
Kwenye video ambazo unazifanya kwenye Instagram yako au kwenye nani zako zote social media yako, umechangamka sana, lakini kwenye uso kwa uso unaonekana ni mzito kweli kuzungumza. Shida ni nini?
Mi na aibu sana, sio mzizo. Si unaona watu ni wengi ndio maana naona aibu. Kwa sababu lakini nikiwa na shoot yani nakuwa mimi labda na cameraman, kwa hiyo naweza yani.
Watu wengi wamekuwa wakikusifia sasa hivi Paula kwamba ni mtu ambaye unajituma na pia umeweza kupata vitu vingi sana vya kutangaza, na wanaona kabisa kwamba ni kila kitu chako kimebadilika. Hii unafikiri ni nini?
Ukuaji.
Eh?
Ukuaji.
Kwa hiyo zamani kwa ni utoto.
So huwezi kulinganisha Paula wa miaka hiyo na sasa hivi. Sasa hivi ni mama, ukuaji ya.
Lakini pia umeweza kujitegemea mwenyewe kwa sababu wengi walikuwa wanategemea hata katika biashara yako basi mama atakuwa pembeni.
Yeah, naweza kujitegemea mwenyewe lakini muda mwingine ni hivyo namhitaji anisupport.
Tukiachana sasa na haya mambo yote ambayo yapo hapa leo mbele yetu, watu wengi wanaona kile unachokifanya hasa kwenye biashara na jinsi wanavyokupongeza, unavyoweza kumwangalia mtoto wako na kumsimamia. Wengi wanajiuliza, je, Paula huko nyumbani anapika, anampikia Omari?
Ndio nampikia.
Eh?
Nampikia.
Kwa hiyo vitu ambavyo wengi wanavyovizani, anakuja wanavyoviona kwa macho kwamba anaweza kwenda akawa anafua, anapika, anafanya vipi, vyote unavifanya.
Yes, nafanya vyote. Napika, nafua, kila kitu, usafi.
Kwa hiyo kumbe mambo ya ustaa unaweka pembeni.
Ndio.
Haya, ningetamani basi uongee zaidi kuhusiana na bidhaa ambazo ni za kwako na zipo hapa na hapo, ukiangalia kama ni feli hivyo.
Mi nawakaribisha sana watu duka hapa la Covenant Cosmetics Kigamboni. Naombeni msupport wakala wangu kama mimi nilivyomwamini, naombeni na nyinyi mmuamini.
Okay. Kwa hiyo ni moja ya wakala wako. Haya, basi mimi naomba nikushukuru sana, lakini pia ningetaka uongee kitu kizuri hasa kwa wazazi ambao sasa hivi wana watoto kama wewe, wanalea watoto kama wewe, na experience ambayo umeipata katika ulezi.
Naambia tu wapende watoto wao, wawasikilize, wawajali, wapambane.
Aha.